Kuna tukio ambalo limetokea mkoa wa Kilimanjaro, inakuwa ni vigumu kuliamini hili tukio, lakini kweli ndio limetokea. Na tukio lenyewe ni kijana ameamua kufukua kaburi la baba yake bila kibali, na kaburi hili limefukuliwa bila kibali. Kijana huyu aliyekutwa anafukua kaburi anaitwa Joseph Sayuni. Huyu ni kijana ana umri wa miaka 28 na amefukua kaburi la baba yake ambalo alikuwa ameshazikwa miaka 3 iliyopita. Na kisa ambacho kilimfanya yeye afukue lile kaburi la baba yake, alikuwa na madai kwamba kutokana na hii hali ya hewa yeye anahitaji blanketi alilokuwa amezikiwa baba yake. Na huyu kijana bila ajizi alienda kufukua kaburi la baba yake.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Na hii ni sehemu ya 4. Baada ya kijana mmoja aliitwa Wilbert alipohamia chuo kikuu cha Dar es Salaam akitokea chuo kikuu cha Michigan State huku Marekani. Alihamia katika chuo hicho baada ya hali ya hewa ya Marekani kumshinda, kwani alikuwa mgonjwa wa pumu tangu utoto wake. Hali ilizidi kuwa mbaya akiwa nchini Marekani, na uchunguzi ulipofanywa iligundulika kuwa vumbi la aina fulani lililokuwepo Marekani ndilo lililomsababishia matatizo hayo. Hivyo uongozi wa chuo hicho ulilazimika kumrudisha nyumbani Tanzania haraka. Baada ya kurudishwa, alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako aliendelea na masomo yake ya sheria. Akiwa mwaka wa mwisho katika masomo yake ndipo alipokutana na Isabella na wakatokea kuwa marafiki wakubwa sana. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.